Wakati mitaa Twiga na Jangwani wakiwa wanaendelea kusubiri nani nambari 6 Wata Player, lakini kuna huyu Wata Player mwingine ambaye dili lake limekamilika kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani. Wameongeza kitasa kingine kutoka South Africa alikotoka kocha huyu, naye ndiko ametoka na miaka 25. Tunaye kwenye meza yetu ya Data Sports, ni beki gani huyo ambaye ameongeza kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani, licha ya kuwa stori zake hazitaji kutokana na kuwa amefunikwa na usajili unaosubiriwa wa nambari 6, atakuwa ni nani? Young Africans wamekamilisha dili lingine la nyota kutoka South Africa. Tunaye katika meza yetu, tutamjadili kwa kina. Mimi ni Hassan Sanam, ninaye Bakari Kasim. Bakari, kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa mkuu wa afya.
Mzima? Wakati Yanga wanaendelea kufanya sajili zao za wachezaji walio bora wakiita mawata player, sisi kuna taarifa njema kutoka Tannice. Wao nao wanatengeneza pool table zilizo bora kama Young Africans wanavyofanya sajili zao. Sasa muda huu wakati tunasubiri Young Africans ile zile taarifa za Young Africans, sehemu sahihi unaweza kuwa unacheza zako pool table bora inayopatikana Tannice. Wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Unaweza ukawasiliana nao ili uweze kujipatia pool table iliyo bora na ya kisasa. Nambari zinapitishwa hapo chini ili sasa na wewe uendane sambamba na Young Africans. Mambo mengine yako vizuri?
Yapo vizuri, ila nimefurahi kusikia Wata Pool Table kutoka Tannice.
Yes, hiyo nayo unaweza kaongeza wata pool table. Klabu ya Young Africans imekamilisha dili la nyota kutoka Afrika Kusini katika klabu ya Red Arrows ambaye alikuwa na kocha wa Young Africans Ngoba Ngeta. Niko huyu beki mwingine aliyesajiliwa Faruk Komara alikotoka naye, ambaye ni nyota mwingine beki wa katikati ambaye amesajiliwa na klabu ya Young Africans, licha ya kuwa hataji kwa ukubwa, lakini dili lake tayari. Swala linalosubiriwa naye ni kutambulishwa miongoni mwa wale nyota ambao wanasubiriwa ili dili usajili wa Young Africans kuendelea kufungwa fungwa. Huyu naye ni beki mwingine wa kati ambaye anakuja kuiongezea safu ya ulinzi ya klabu ya Young Africans ambayo ilikuwa inaongozwa na Watanzania watatu Ibrahim Hamadi Baka, Bakari Mwamnyeto na Dickson Job, wanaongezewa chuma kingine. Bakari Kasim chuma kingine kutoka South Africa ambako kocha alikokuwa kikochi kocha wa Young Africans kwa sasa, huenda akasema kwa sababu huyu nilifanya naye kazi, ni vyema naye nimvute nije nimuongeze, kuna kitu cha ziada anaweza kanipa. Swala ambalo anaweza kaleta kwako bila kuzunguka zunguka. Young Africans kwa sasa wanamhitaji beki wa kati.
Ya Gen Z mwingine huyu mzaliwa wa 2004 tarehe 3 Disemba kule nchini Ivory Coast. Tukija kwenye swali lako kwamba Young Africans wanamhitaji Omar Faruk Komara kwenye kikosi chao, mimi nitakwambia Young Africans walikuwa wanahitaji beki wakati toka msimu wa 2024 kuja 25 na 26 yenyewe. Ni kama wamechelewa kumleta mlinzi mpya. Na ndio maana ukiangalia huyu Faruk Omar Komara anakuja kuchukua nafasi ya Frank Assinki ambaye alikuwa kama backup kwa Ibrahim Bacca, Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Nitakukumbusha kuna msimu ambao Yanga ilikuwa chini ya Miguel Gamondi, msimu ambao Ibrahim Bacca alipewa red card kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, kocha akalazimika kumtumia Khalid Aucho kwenye eneo la namba 6, game ambayo Yanga alipoteza dhidi ya TRA United. Manake walikuwa na kikosi kipana kwenye maeneo mengine, lakini hawakuwa na machaguo mengi katika eneo la ulinzi. Sasa usajili wa Faruk Omar Komara kwenye kikosi cha Young Africans, mimi nitakwambia walikuwa na muhitaji zaidi ya 100%, kwa sababu una Ibrahim Bacca ambaye kuna baadhi ya mechi unamuona kwamba ni kama amekuwa zimemuoverload, kwa maana unamuona Bacca anacheza lakini hayupo katika utimamu wake wa kimwili kisawa, inapeleka kwamba anafanya makosa mengi sana, lakini kwa kuwa nje hakuna replacement sahihi ya Ibrahim Bacca, kocha analazimika kuendelea kumtumia. Msimu uliopita Dickson Job alikuwa na majeraha ambayo alikosa kipindi kikubwa sana cha ligi, kwamba kama ungekuwa na backup imara Young Africans wangeendelea kusurvive vizuri.
Ndio.
Watu wakawa wanasema kwamba katika sehemu ambazo zimeiangusha Yanga msimu uliopita ni katika eneo la ulinzi.
Ndio.
Utakumbuka kulikuwa na performance mbaya na hoza wao Bakari Nondo Mwamnyeto, pia majeraha ya Dickson Job. Kuna kipindi mpaka Ibrahim Bacca alifungiwa mechi 5. Frank Assinki ambaye alikuwa kama backup naye alikuwa anashindwa kudeliver kile ambacho Young Africans walikuwa wanakihitaji. Kuona kwamba ni eneo ambalo msimu uliopita halikuwa na mwendelezo wa performance bora. Kulikuwa na suspended zilikuwepo, kulikuwa na majeraha ya wachezaji ambao wengi walikuwa ni muhimu. Kwa leo unamuongoza mchezaji ambaye kitu cha kwanza na kuofa ni experience.
Ndio.
Katika umri wa miaka 25 amepita vilabu ambavyo vimefanya makubwa sana kwenye ligi ambazo wanashiriki hata kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Leo hii unaizungumzia ASEC Mimosas Hii ni kama inaitwa Ajax ya Afrika, kwa maana imekuwa na akademi bora inayozalisha nyota ambao wanaenda kucheza barani Ulaya pamoja na barani Afrika, wamekuwa wakija kwenye vilabu vyetu.
Ulaya ndio.
Unamtaja Stephane Aziz Ki, unamtaja Pacome Zouzoua, unamtaja Aubin Kramo, unataja kwa kina Kouassi Attohoula Yao na nyota wengine wengi ambao walipita pale ASEC Mimosas. Akaenda kucheza FUS Rabat ya nchini Morocco ambao ni mabingwa wa Botola Pro League msimu wa 2015 kwa 2016. Pia hawa ni mabingwa wa CAF Confederation Cup msimu mwaka 2010. Achilia mbali kuwa mabingwa wa kombe la mfalme la Morocco zaidi ya mara 8. Anatoka hapo anaenda San Pedro ya pale pale nchini, anaenda nchini Ivory Coast nyumbani kwao, ambao San Pedro nao wamekuwa ni kama participant kwenye michuano ya Confederation na Champions League, wamekuwa wanashiriki vizuri.
Kwa Ivory Coast ndio.
Pia hawa ni mabingwa wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast msimu wa 2024. Baada hapo anatoka anaenda Golden Arrows ambao ndio palikutana na mwalimu ambaye yupo Young Africans msimu huu, mwalimu Manqoba Mngqithi ambaye amejiunga na Young Africans. Ambapo Golden Arrows nao ukienda kwenye historical background yao, hawa ni mabingwa wa MTN 8 ambao tunajua ni kombe ambalo lipo nchini South Africa zaidi ya mara 6.
Ndio.
Pia hawa ni mabingwa wa FA ya kule nchini South Africa. Kwa hiyo ukitazama karia yake, amepita vilabu ambavyo vilishafanya makubwa kwenye ligi na hata bara la Afrika.
Ndio.
Vilabu ambavyo ukienda vina demand mambo makubwa zaidi. Katika umri wa miaka 25 Young Africans inakuja inampata. Kwa hiyo ni usajili ambao ukiniuliza mimi, Yanga walikuwa sahihi zaidi ya 100%. Sasa ukija kwenye profile ya nyota ambao wapo Young Africans, tunasema kwamba unaposajili hausajili tu, unaangalia pia kwamba aina ya wachezaji ambao wapo, profile ambayo unamleta zinafanana.
Ndio.
Kitu ambacho Yanga watanufaika na Omar Faruk Komara ni kwamba ukimtazama Ibrahim Bacca ana height ya 1.77. Ukija kwa Bakari Nondo Mwamnyeto ana height ya 1.85. Lakini ukija kwa bwana mdogo Faruk Omar Komara yeye ana height ya 1.84. Kwa hiyo kwenye height kwamba wameenda kuongeza urefu kwenye kikosi chao.
Ndio.
Unapocheza na timu kutoka Afrika Kaskazini ambao wamekuwa bora kwenye mipira mirefu, tayari una watu wawili ambao wana vimo vizuri. Mwamnyeto ana 1.85, Faruk ana 1.84. Kwa kwanza unakuwa na faida ya mipira ya juu kucheza zaidi. Kitu kingine kwa huyu bwana mdogo amekuwa na hiyo consistency ya kuonesha ubora match after match, na ndio maana hata deal lake kujiunga na Young Africans ni kama baadhi ya staff kwenye klabu ya Golden Arrows wamekuwa wameshtuka kwamba inakuwaje nyota huyu ambaye tulibidi tuwe naye kwa msimu ujao anaondoka tena katika umri ambao wa miaka 25, umri ambao anaweza akatoa kitu kilicho bora zaidi. Kwa tukaenda kwenye swali lako mama, ambao umeniuliza kwamba Young Africans walikuwa wanamhitaji kwa kiasi kikubwa zaidi.
Walikuwa na muhitaji kwa kiasi kikubwa. Ni maneno ya mtaalamu Bakari Kasim ameweza kukuelezea vizuri kuhusu Faruk Omar ambaye tayari Young Africans kinachosubiriwa tu ni yeye kutambulishwa kuwa nyota mwingine ambaye atakayeanza kuwatumikia wananchi, licha ya kuwa jina lake alitajwa pakubwa. Mtu anaweza kukuuliza kwenye michezo 18 ambayo amecheza akiwa na kikosi cha Red Arrows, ameanza kwenye michezo 14, kwenye michezo 14 michezo 7 pekee ndipo unaweza kusema kwenye ule ukuta hajaruhusu zile nyavu za golikipa kutikiswa, ameweza kulinda kwa uimara mkubwa na uwezo wake wa clearance kule nyuma ni 4.5 kwenye ni 4.4 kwenye hiyo michezo yake 14 ambayo ameanza kwenye kikosi cha kwanza, licha kuwa amecheza michezo 18 akiwa na kikosi cha Red Arrows. Mtu anaweza kukuuliza Young Africans umezungumzia swala la experience, anakuja ambako kuna pressure. Swala la kwanza tumeona baadhi ya nyota alikuja wa klabu ya Simba, alikuja Ture naye aliwekewa pressure. Vipi yeye binafsi mchezaji mwenye takwimu umemzungumzia, amepita vilabu vikubwa barani Afrika, ujio wa klabu ya Young Africans ambao ni miongoni mwa klabu kubwa, lakini hasa mashabiki wake ndio wamekuwa wakiwatoa baadhi ya nyota mchezoni wanapofika, wakaanza kumzungumza mara huyu fulani fulani anakuja kwenye timu ya aina hiyo.
Umezungumzia kuhusu huko alipotoka kwamba kwenye michezo ambayo amecheza wakiruhusu mabao 7, kama nitakuwa nimekusikia vizuri.
Ndio. Ndio. Hajaruhusu kwenye mechi 7, hajaruhusu
Hajaruhusu kwenye mechi 7. Unaposema clean sheet kwamba ili timu ikeep clean sheet sio swala la mchezaji mmoja, ni swala la timu nzima kwamba mnazuia vipi muda ambao hamna mpira.
Ndio. Ndio.
Sasa clean sheet ukisema kwamba umseme mchezaji fulani sio bora kwa sababu timu imeruhusu mabao, maana yake hakucheza peke yake, kuna wachezaji 10 ambao wapo uwanjani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana leo hii hata golikipa anapofungwa hatusemi kwamba golikipa mbovu, kwa tunaangalia pia timu kama timu inazuia vipi, kwa maana Kwenye kuzuia kuna phase kwamba hawezi kumfikia golikipa moja kwa moja. Kuna mstari wa ulinzi, kuna mstari wa ushambuliaji, kuna viungo, kwa lazima uzipite phase zote.
Ndio.
Nitakumbusha kitu, wakati Simba inamchukua Che Fondoh Malone kutoka Coton Sport kule kwenye ligi kuu ya nchini Cameroon, Che Fondoh Malone alikuwa beki bora mpaka akapewa na jina la ukuta wa Yeriko, kwa maana ni mtu ambaye asiyepitika, ni mtu ambaye imara.
Yeriko, ndio.
Lakini ukienda kwenye grupu lao waliocheza kwenye CAF Champions League waliruhusu zaidi ya mabao 20 na hakuvuna alama yoyote. Kwa kama ungechukua zile takwimu za timu nzima ungesema kwamba kama hii timu imeruhusu goli 20 na Che Fondoh Malone ndo kapteni wa hii timu na amecheza mechi zote, basi huyu hafai kuwa beki bora. Lakini ukija kwenye kwamba individual performance ya mchezaji mmoja mmoja, unakuta kwamba pamoja na kuruhusu goli 20, lakini ukiangalia zile sanaa ya ulinzi ambayo amefanya Che Fondoh Malone, unakuta peke yake ameokoa hatari zaidi ya 16. Na ndio maana tunapomhukumu mchezaji tukishaangalia general performance ya timu, tunaangalia kwamba na hii kwamba individual performance. Sasa ukiacha performance ya timu, wewe kama wewe una perform vipi? Sasa ukija kwa Faruk Mousa Komara, ni mchezaji ambaye amekuwa na performance inayovutia watu wengi sana, na ndio maana hata mwalimu Yanga alipojiunga na Yanga, Yanga alipoonyesha kwamba interest ya kusajili beki mpya, mwalimu akasema kwamba msiende mbali Yanga Africans, nina kitasa ambacho nimefanya nacho kazi kwenye klabu ya Golden Arrows, huyo Faruk Omar Komara, kwa tumchukue huyu aweze kuongeza nguvu.
Faruk.
Ukija kuzungumza sasa kwenye pressure ya Tanzania, nafikiri hakuna nchi ambayo haina pressure, hakuna ligi ambayo haina pressure. As long kwamba umekuwa ni mchezaji wa mpira wa miguu, tambua kwamba popote utakapoenda lazima kutakuwa na pressure ambayo itatoka kwa wapinzani wenu au klabu ambayo unaenda. Na watu hawakupi pressure kwa sababu wanakuchukia, wanakupa pressure wakiamini kwamba kuna kitu bora unatakiwa wakione kutoka kwako. Kwa hiyo as long kwamba unaishi kwenye hii dunia, hakuna mazingira ambayo hakuna pressure. Sasa shida inapokuja, unaiovercome vipi hiyo pressure ili uweze kukaa kwenye mazingira salama ya kuonesha ubora na kipaji chako. Hapo sasa tunaangalia kwamba level of professionalism, level ya uvumilivu kwa wachezaji kwamba ni kubwa kiasi gani. Lakini anakuja kwenye mazingira ambayo ana mwalimu ambaye ashawahi kufanya naye kazi, ana nyota ambayo ashakutana nao South Africa, na Young Africans inajua jinsi ya kuzihandle hizi pressure. Nadhani kwamba aje afanye kazi yake, kila kitu kitakuwa sawa. Pressure za nje ya uwanja, Young Africans tunajua jinsi ya kuzi overcome.
Presha za nje ya uwanja tunajua namna ya kuzi overcome. Huyo ni Faruk Komara ambaye ni nyota mwingine kutoka Red Arrows. Leo kumekuwa na faida moja kubwa kwa makocha ambao wamefanya kazi na baadhi ya nyota, wanapokuja kwenye timu wamekuwa na kasumba ya kuwa kwamba akifika kwenye timu anamwambia mabosi, mimi namhitaji fulani, namhitaji fulani, nimefanya naye kazi. Tumeona the same kwa Steve Barker, amevuta baadhi ya nyota wake ambao aliwahi kufanya nao kazi na wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tutegemee kumuona hata Faruk naye atakapokuja chini ya kocha Manqoba Neta ambaye amewahi kufanya naye kazi, ataendelea kwa utushaini. Hizi sajili ambazo zinakuwa nyuma ya mtu anamhitaji mtu fulani zinakuwa na ugumu gani na urahisi gani kumpata mchezaji?
Sasa hizi sajili za mtu kumtaka, yani kumvuta mtu fulani, mara nyingi huwa anakuwa mazingira sahihi na mazuri sana kama mchezaji ambaye ameletwa na huyo kocha, kocha akaendelea kusalia kikosini. Nitakumbusha kitu, kuna mtu alikuwa anaitwa Mohamed Ouattara ambaye aliwahi kuletwa na Robertinho Oliveira, mlinzi huyu. Alikuwa anapata nafasi kubwa sana wakati Robertinho yupo, lakini baada ya kocha kuondoka baada ya goli 5, baada ya pale tukumwona Ouattara kwamba akiozea benchi. The same kwamba Steven Barker amemleta Ismail Toure ambaye watu walikuwa na mashaka naye makubwa sana, lakini baadaye ameprove wrong, watu wanaona kwamba huu ni usajili sahihi. Ukija kwenye ugumu gani, nadhani kwamba wakati ambao klabu zina negotiate kama wakitumia mgongo wa kocha, bwana kocha akiongea na mchezaji, bwana mimi nakutaka kwenye timu yangu, ni rahisi sana hata mchezaji kupush kwamba nahitaji kuondoka. Nadhani ugumu ambao pekee upo ni kwamba pale ambapo kocha amemtaka mchezaji ndani ya kipindi kifupi yule kocha akafukuzwa, alafu mchezaji akabaki mwenyewe aendelee kujipambanua.
Ndio.
Ni kama ambavyo tumeona kwa Laurindo Aurelio Depu amekuja kupitia mgonjwa wa kocha Pedro Goncalves, baadaye kocha anaondoka, tunaona nafasi yake na kuwa finyu kikosini.
Ndio. Gonçalves, ndio.
Kwa hiyo inakuwa nzuri sana kama mchezaji akafanya kazi kwa kipindi kirefu na kocha ambaye amepush usajili wake, lakini inakuwa mbaya zaidi kama mchezaji akawa na low performance alafu kocha ambaye alimhitaji ameshaondolewa kikosini. Ni pale watu wanaona kwamba wewe ulikuja kwa mgongo wa kocha, haukuwa na quality ambayo inakufanya uje kwenye kikosi chetu. Lakini mimi kwa ufuatiliaji wangu mdogo ambao nimefanya mpaka hivi sasa, maana ni taarifa ambayo haijafika masaa 48 toka ije kwamba Young Africans inahusishwa kwa ukaribu katika kufanikisha dili la kijana huyu wa 2004 huyu Faruk Omar Komara.
Ndio. Ndio.
Mimi kwangu huu ni usajili mzuri mwingine kwa Young Africans. Sasa kitu ambacho nahitaji kuona, Young Africans imekuwa na ukuta wa wachezaji wazawa Ibrahim Bacca, Nondo Mwamnyeto na Dickson Job ambao hawa wanaonyesha performance bora match after match. Nataka kuona kwamba huyu bwana mdogo Komara Atapenetrate vipi kwenye kikosi cha kwanza, kwamba nani atapasha naye, aidha yeye na Baka, yeye na Jobu au yeye na Mwamnyeto. Na kitu ambacho tunataka nione kwamba ataonyesha kipi cha ziada ambacho sikukiona kwa Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca. Hapo ndio mimi nataka kupaona kipi cha ziada atakuja nacho.
Tunamaliza kunako dili la Omar Faruk ambaye ni nyota mwingine kutoka Red Arrows. Ndio maana swali langu la mwisho nilimuuliza swali, je, inapokuwa kocha anamhitaji mchezaji akiondoka, ameweza kulifafanua vizuri kwa kuna baadhi ya nyota wameachwa na makocha, baada ya kocha kuondoka waenda wakakosa na namba na mwisho wa siku wakaondoshwa kwenye klabu. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim, nyuma ya kamera si mwingine ni Alpha. Tukutane panapo majaliwa. Bye bye.